Na alisikia kwamba Yesu alisema nitalibomoa hekalu na nitalijenga kwa siku tatu, kwamba nitakufa siku ya tatu nitafufuka. Lakini Tomaso huyu alikuwepo. Lakini kwa nini anapokuja wana wenzake wanamwambia Bwana ametutokea, kwa nini asadiki? Mambo yote yanayotokea tunayojifunza kwenye Biblia yameandikwa ili sisi tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Tomaso huyu aliwekwa ili sisi tujifunze. Kwa nini aliambatana na Yesu siku zote? Na anaposikia Yesu Bwana ametutokea, anakataa, anasema mimi sisadiki. Tomaso huyu ni sisi wa leo. Alitokea Tomaso huyu kutokusadiki kwa sababu Yesu anajua yeye ni Alfa na Omega. Anajua hata kanisa la wakati huu watakuwa na uhitaji wa aina gani. Watakuwa ni watu wasiosadiki kile wanachoambiwa. Ndio maana Tomaso hakusadiki. Pamoja na kuambia Yesu amefufuka, Bwana ametutokea, mimi sisadiki mpaka nione. Kwa hiyo Tomaso alitaka amuone kwanza Yesu ndio asadiki. Kwa hiyo Yesu alipokuja baada ya siku saba, zile siku ya nane anakuja, anamkuta Tomaso. Na Yesu hapa anakwenda moja kwa moja kwa Tomaso kwa sababu anajua hao wote niliwakuta hawakuwa na mashaka. Walinipokea moja kwa moja. Lakini huyu alikuwa na mashaka. Kwa hiyo alikuja moja kwa moja akampoint Tomaso. Tomaso, njoo. Kwa maana wenzako walipokuambia hukuamini. Njoo utie mkono kwenye ubavu wangu. Tazama makovu. Njoo weka kidole chako. Maana upate kuamini. Walipokuambia wenzio hukuamini. Kwa hiyo njoo ufanye lile ambalo unaamini, ukilitenda utaamini. Tomaso anashuka na kunyenyekea. Anasema Mungu wangu na Bwana wangu. Yaani anaamini baada ya kuona. Kwa nini? Kwa nini Tomaso anakuwa na mashaka namna hii? Kwa sababu tuko wengi tumetembea katika kanisa. Na huyu Tomaso alitembea na Yesu kwa miaka yote mitatu. Na aliona huduma ambayo Yesu alifanya. Mateso yale yote aliyaona. Lakini kwa nini hakuamini? Tunajifunza sisi tuliokuja katika ibada hii. Tomaso ni sisi. Ameandikwa kwa niaba yetu. Kwamba tumeisikia Injili toka tulipozaliwa kwa umri huo ulionao. Yamkini una miaka 10, una miaka 20, una miaka 25. Wale wazee wachache walioko toka umezaliwa, umelelewa katika Sunday school, umelelewa kwa kanisa, umesikia habari za Yesu kila unapoingia na kutoka, lakini maisha yako yamebaki pale pale, hutaki kubadilika. Wewe ndio Tomaso aliyoandikwa hapa. Anasema ishara nyingi zimeandikwa. Ishara nyingi zimeandikwa na ziko nyingi ambazo zingeandikwa hata hii Biblia isingetosha, ili sisi tupate kujifunza. Wameandikwa wengi kwenye Biblia hii ili sisi tupate kujifunza. Hata Tomaso aliandikwa ili sisi tupate kujifunza. Tujifunze kutokana na mashaka ya Tomaso. Lakini Yesu hapa anasema heri yao wale ambao wanasikia, kwa kusikia tu wanaamini. Huo ndio msingi wa imani yetu. Imani yetu ni kusikia na kuamini kile unachokisikia, kile unachoambiwa hapa madhabahuni. Baba amesema, amehubiri hapa kwa miaka yote aliyokaa hapa. Umesikia mangapi? Na toka umeanza kusikia umebadilika kwa kiasi gani? Kile ulichokisikia kimekubadilisha kwa kiasi gani? Au hujabadilika bado umeshupaza shingo yako? Umefanya moyo wako kuwa mgumu. Unataka mpaka Yesu akutokee mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari za safari ya wana wa Israeli, Musa kila alipokuwa akiwaletea habari ya Mungu, ilifika siku hawakuamini. Wakasema, we Musa, inakuwaje kila siku tuletee wewe habari? Sisi tunataka tumuone. Sasa wewe je, unataka kufanana na wana wa Israeli? Mungu akamwambia, wanataka kuniona eh? Waambie wajiandae. Waambie wafue nguo zao, wajiandae, wakae sawa, mimi nitakuja wanione. Zile ishara za Mungu kushuka, yani zile ishara tu waliogopa. Je, wewe unataka uone ishara za Mungu kwako? Mungu anaweza kuja kwako kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukutafuta wewe kwa namna tofauti. Anaweza akaruhusu magonjwa yaje kwako. Atakupiga ili akupate. Lakini je, unataka mapigo ili uamini? Alimpiga Farao na jeshi lake ili waweze kuamini kwamba mimi nawatoa hawa wana Israeli, nawatoa mimi Mungu. Sasa kama uamini, tazama mapigo utakayopata. Je, wewe unataka mapigo? Bwana Yesu asifiwe. Kijana, unataka mapigo?
Ili uamini kile unachoambiwa. Unataka upigwe kwanza? Yesu anasema heri yao wale wanaosadiki bila kuona. Una heri kijana unayesadiki neno la Mungu pasipo kuona. Unasadiki kile unachofundishwa. Unaamini kile unachofundishwa. Amini leo upate heri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuhame huko. Fungua Waefeso 6. Fungua Waefeso 6 mstari ule wa kwanza. Naomba kijana mwepesi aliyepaona asome mstari wa kwanza na wa pili. Tutaendelea mafundisho yetu kuendelea kuanzia na hapo pia.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kule tunasema wanaheri wale wanaosadiki, wanaosikia wakasadiki. Sasa hapa Biblia inakuambia nyinyi watoto watiini wazazi wenu mpate heri duniani. Sasa leo unaambiwa mtii mzazi wako upate heri duniani. Hii ni ahadi. Pale utakapoitekeleza, pale unapoisikia kuanzia leo, utakapoamua kuitekeleza, utapata ahadi hii, utapata heri duniani. Unapolisikia neno la Mungu na kulitekeleza, unapata heri duniani. Unapata heri. Yaani mema yanakujilia. Unabarikiwa. Yale maono ulionao yanapata kufanikiwa. Utakapowatii wazazi wako. Wazazi wetu wamewekwa kama miungu wa pili duniani. Yuko Mungu juu mbinguni. Lakini Mungu amehamisha uungu wake kwa wazazi, kwamba ninawapa jukumu la kulea mtoto huyu katika njia impasayo, ambayo hataiacha hata akiwa mzee. Kwa hiyo Mungu anakasimu madaraka yake kwa wazazi. Wewe mtoto unaagizwa kuwatii. Unapowatii wazazi wako, wewe kijana unapomtii mzazi wako, ina maana unamtii Mungu. Mungu aliyeshusha madaraka kwa wazazi. Lakini unapowakaidi wazazi, unamkaidi Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Unapomkaidi mzazi wako, unamkaidi Mungu moja kwa moja. Unakaidi hata imani tulionayo. Unakaidi kwamba hata Yesu alikufa hakufufuka. Kwa maana Mungu amekasimu madaraka kwa wazazi. Kwa hiyo tunaagizwa watoto hapa tuwatii wazazi wetu, tupate heri. Kijana unakuwa mkaidi kupita kiasi. Wazazi wako wanashindwa, yaani hata wana neno la kukwambia, yamkini saa ingine wana ushauri mzuri wa kukupa, lakini wazazi wanakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wako wanafika hatua wanakuogopa. Yaani mtoto umekuwa ni mwiba kwa familia yako. Wazazi wengine wamepeleka watoto boarding sio kwamba wamependa. Yaani wameona angalau kusukumia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamani labda angalau akakae huko, ulimwengu ukamfundishe. Kwa nini kijana unafikia kiasi hicho? Kwa sababu unakuwa kijana usiolitii neno la Mungu. Lakini ukilitii neno la Mungu, unakuwa kijana mwenye hekima. Unafundishwa kila itwapo leo, unaingia katika nyumba ya Mungu, unaingia na kutoka. Lakini ubadiliki. Unakuwa mwiba kwa familia yako. Unakuwa mwiba kwa ndugu zako, huna faida. Yaani kuwepo au kutokuwepo kwenye familia hakuna hasara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upo katika familia, kuwepo au kutokuwepo hakuna hasara inayoingia familia. Yamkini ni faida kutokuwepo kwako. Sasa kwa nini ufikie hatua hiyo? Kijana, kwa nini ufikie hatua hiyo? Na hapa anasema watii wazazi wako upate heri. Yako mambo mengi Mungu ametuahidia vijana. Mengi sana. Utakaposikia na kutii, hasa kuwatii wazazi wako. Utakapowatii wazazi wako umemtii Mungu. Utakapotii wazazi wako umemtii mchungaji wako. Lakini vijana ndani ya kanisa mnainua mabega, mnataka sasa hata mchungaji wenu awatii. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa kijana unakuwa mwiba kwa mchungaji wako. Mchungaji anashindwa hata kukupa ushauri mzuri. Kijana unalitesa kanisa, kwa nini? Kutokuwepo katika kanisa, yani yamkini saa nyingine kanisa linashukuru. Kwa nini ufikie hii? Na Mungu yani sehemu 90% ndani ya kanisa ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. 90% ya kanisa ni vijana.
Lakini vijana hao wangelitii neno la Mungu, kanisa lingestawi sana. Kwa sababu ndio vijana wenye nguvu, wenye nguvu ya kufanya kazi ya Mungu, wenye nguvu ya kutumwa hapa na pale. Unaweza ukatumwa kijana asubuhi mpaka jioni na kesho ukatumika tena. Lakini hatuwezi kumtuma yule mzee asubuhi mpaka jioni, atarudi kiuno chote kimekaza. Bwana Yesu asifiwe. Kesho hauwezi hata kuamka. Lakini Mungu anawaangalia vijana ndani ya kanisa, kwa sababu ndio wenye nguvu. Na ufalme wa Mungu ni nguvu, wapendwa. Wenye nguvu ndio watakaouteka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi vijana tuna sehemu. Mimi ni kijana, Bwana Yesu asifiwe. Sijafika miaka 45 bado. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuna nguvu ndani ya kanisa tutakaposimama. Kuisimama kuifanya kazi ya Mungu, hata ulimwengu utabadilika. Lakini ulimwengu leo unatuteka. Vijana wengi tunatekewa na ulimwengu. Ulimwengu unatupeleka kama bendera kufuata upepo. Vijana wengi mnapotea. Mashuleni vijana mnapelekwa shuleni, baada ya kwenda kusoma unakwenda kufuata mambo mengine kabisa. Unafika shuleni unakuta vijana yaani wameoana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wa kike na wa kiume baada ya kusoma wanatengeneza nyumba. Ulipelekwa kwa na wazazi wako kweli ukafanya hayo? Yamkini hata mzazi wako amepeleka kabisa shule ya gharama. Yaani uone hata uchungu ile ada wazazi wako wamelipa. Unafika unafanya vitu tofauti kabisa. Nyumbani wazazi wanasikitika, je, utapata heri duniani? Baada ya kukuombea kwamba kijana wetu da anafanya vizuri, hebu tuendelee kumuombea, tuendelee kumpa nguvu. Hata hapa kama ameanguka kimasomo, lakini kwa bahati mbaya utapata heri. Wazazi wako wananungunika, wazazi wako wanalia ile pesa wanajinyima wakulipia wewe ada ukasome. Yamkini ukasome shule ambayo ina walimu wa kutosha, ili usizingizie kwamba nakwenda huko shule hamna walimu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hizi ziko hizi shule za kata, basi vijana wavivu wote ndio kizingizio. Bwana Yesu asifiwe. Shule yenyewe naisoma shule ya kata haina walimu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Dar es Salaam kama hutaki kufaulu ni wewe uzembe wako. Amen. Kuna vyanzo vingi vya kupata elimu hapa Dar es Salaam. Yaani hata ile shule ya kata unayosoma kikawa ni kituo chako chote cha mtihani. Wako wamepata wani watu kutoka shule za kata. Wewe kwa nini upate sifuri? Kwa nini upate sifuri na yuko aliyepata wani katika shule hiyo hiyo ya kata? Kwa sababu umeacha kilichokupeleka shuleni, umeacha kutii wazazi wako, umeacha kufikiria ile ada ambayo wazazi wako wanatoa kwa kujinyima. Yamkini wazazi wako wana kazi ndogo tu, wanaishi maisha magumu kwa sababu ya kukulipia wewe ada. Umefuata mambo mengine kabisa. Watoto wetu wa kike, Bwana Yesu asifiwe. Wasichana mpo hapa, mnaacha kusoma. Mnaacha kusoma, mnafuata mambo mengine. Mnakuwa vikwazo hata kwa watoto wa kiume wanashindwa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni wewe mwenyewe umesababisha hata ufuatwe ukashindwa kusoma kutokana na tabia zako. Msichana mzuri lakini unakuwa kama Ashangedele. Bwana Yesu asifiwe. Si mnamjua Ashangedele? Si mnamjua tabia zake? Mnamjua anavyofanana. Lakini mtoto wa kike Mkristo unakuwaje unafanana na Ashangedele? Yaani una utaratibu wa maisha yako. Umekuwa kisichana ambacho ni kujipitisha pitisha. Toka asubuhi mpaka jioni. Unatumwa gengeni vitu 10, baada ya kwenda kununua vyote kwa wakati mmoja unasahau vitu 5. Kwa hiyo unatoka unakwenda gengeni mara 5 zaidi kujipitisha huko barabarani. Lakini msichana anayetii wazazi wake, msichana anayesikia neno la Mungu, anakuwa msichana mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ukitumwa sokoni vitu 10, nenda kalete vitu 10. Nenda sokoni mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka asubuhi ni msichana anaenda sokoni anarudi, msichana anaenda sokoni. Yaani hata vijana wanasema yule wa bure yule. Lakini tunza usichana wako. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakutafute. Wakutafute, hivi nyumba hii kuna msichana humu, kuna binti anaishi. Yaani wakutafute. Lakini hawakutafuti. Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka kukuona wanakupata anytime. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa sio msichana mwenye utii, sio msichana mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mnakwenda shuleni, wasichana sasa hivi wanashonewa uniform vizuri tu. Anapenda, anachukua uniform anapeleka kwa fundi. Unavaa sketi iko juu ya magoti. Bwana Yesu asifiwe. Unavaa uko juu ya magoti sketi. Kwa nini? Nashukuru Mungu kweli shuleni walianzia utaratibu wa kushona uniform shuleni. Lakini wale zile zile uniform watu wanachukua wanapeleka kwa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda kuipunguza.
Vaa nguo, jistai mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama uniform, vaa uniform yenye heshima iliyovuka magoti. Yaani hata kama mtu atakuwa na sababu na wewe ni kwa ukengeufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakukuta wewe uko stable. Kaza macho yako kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Usimwonee haya kijana kumpa ukweli. Kijana anakufuata na kushawishi mambo mabaya na unajua haya ni mambo mabaya. Baada ya kumpa live curve, Bwana Yesu asifiwe. Wanasema makavu live. Amen. Unamkazia macho unamwambia hapana, mimi sasa nasoma. Kama unanipenda nisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa na nia kweli atakusubiri. Haleluya wasichana. Lakini kama ni mharibifu atapotea. Lakini unamwambia eti nitakufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndo ndoano. Bwana Yesu asifiwe. Jibu la kumfikiria kijana ni ndoano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo samaki anavuliwa. Amen. Yaani ukimwambia kijana na kufikiria umempa kibali. Lakini mwambie mimi ninasoma, nisubiri. Mpo wasichana hapo? Mwambie ninasoma, nisubiri. Yule mwenye nia thabiti na wewe atakusubiri. Lakini wale waharibifu watapotea. Kwa hiyo jitunze, tii wazazi wako. Kile unachoambia, yale mafundisho unayopewa, tii. Tii kile unachofundishwa. Unaonyeshwa njia thabiti. Mzee wa umri anakuambia hapa unapokwenda sio. Wewe unasema nitakwenda tu. Kwa sababu umefikia umri wa machua, kila kitu unataka kujaribu. Huo umri unasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Umri huu wa machua unasumbua sana. Kila kitu unataka kujaribu katika dunia. Viko vitu vingi lakini vingine havikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwa umri wako havikuhusu. Unaviacha. Unavingoja wakati wake. Wakati wake ukifika utavikuta. Bwana Yesu asifiwe. Umepelekwa shuleni, soma. Kuna mhubiri mmoja aliyefurahisha aliniambia, yani wengi wameenda shuleni. Lakini wengi wameenda shuleni, waliorudi na shule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walikwenda shuleni wakarudi, lakini shule wakaiacha shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulikwenda shuleni, baada ya kurudi na shule nyumbani ikakusaidia, shule ukaiacha shuleni. Ni wewe ukarudi mtupu. Umekaa miaka 4 shuleni, unarudi na sifuri nyumbani. Unajisikiaje? Kwamba wewe ulikwenda shule ukaiacha huko shuleni. Umerudi nyumbani ni kama mtu asiyesoma. Unajisikiaje? Utajisikia vibaya. Yaani na wazazi wako unawavunja moyo. Unawavunja moyo kabisa. Lakini kwa nini wengine wanafaulu wewe unafeli? Lazima ujiangalie, je, nimekaa sawa sawa? Ninawatii wazazi wangu? Ninalitii neno la Mungu? Ninatii yale ambayo nafundishwa kanisani? Tutii vijana. Vijana wa kiume. Sasa hivi dunia imeharibika wapendwa. Vijana wa kiume mnaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuharibika kwa vijana wa kiume ni kuharibika kubaya kuliko kwa watoto wa kike. Sasa hivi kijana wa kiume, ukiwa na kijana wa kiume ameharibika, ndio ameharibika maisha yake yote. Watoto wa kiume hawana nguvu za kufanya kazi. Watoto wa kiume wamekuwa wazululaji, wavuta bangi, wabuya unga. Kwa nini? Kwa sababu hawakutii. Hawakutii mafundisho ya wazazi wao. Hawakutii neno la Mungu. Walifundishwa na wazazi, walifundishwa na wazee, lakini hawakutii. Kijana wa siku hizi, yani hata mtu mzima akimkuta hapo barabarani, huwezi kusubutu hata kumpa maonyo. Huwezi kusubutu kijana asiye mtoto wako kumpa maonyo. Yamkini hata mimi hapa leo nimepata nafasi kwa sababu niko madhabahuni. Labda ningekuita hapo chemba, wewe ungenikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ningesema kijana njoo tusimame hapo tuongee. Leo unanisikiliza kwa sababu hapa niko madhabahuni na huwezi kunikimbia. Sasa kama huwezi kunikimbia, pokea dozi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa utoki kwa jina la Yesu. Pokea dozi hii ikuponye. Mtoto wa kiume una vision ya kutengeneza familia nzuri. Unatamani nikikua, nikifanikiwa katika maisha yangu nipate mke mzuri. Lakini kutwa unakimbizana na ashangedele njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kutwa wewe kukimbiza vitoto vya kike barabarani. Je, Mungu atakubariki kupata mke mzuri? Utaishia kuokota hao na ndoa yako itakuwa ya majuto. Lakini tulia kijana wa kiume. Simama katika msingi imara wa neno la Mungu. Kile unachofundishwa zingatia. Kifanyie kazi kile unachofundishwa. Utaona baraka katika maisha yako. Utaona heri zinakujia.
Jifunze kwa vijana wenzako waliofanikiwa. Acha kutembea na wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutembea na wajinga wanaoshinda vijiweni kutwa. Uko likizo sawa, umerudi. Tafuta vijana wenzako wanaosoma. Tafuta grupu za kusoma. Acha grupu. Bwana Yesu asifiwe. Asubiri wa beti kubeti. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi wamepotea. Wakati hii inaingia kubeti, mimi siku moja nilishangaa. Nimepita uchochoro fulani, nikakuta kibanda kimejaa. Nikasema hao humu wamejaa wanafanya nini? Nikachungulia kidogo. Sikuelewa kile wanachofanya. Siku nyingine nikashuka kidogo pale nilipokuwa naishi. Nikakuta kijana ameshika mashine. Vijana wamejaa tele. Nikasema hao wanafanya nini? Nilipokuja nyumbani na kijana wangu pale nikamhadisia. Sasa hey, mama kuna kubeti siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kuna kubeti, kubeti ndio nini? Akaniambia kubeti bwana. Ni kama kamari ya kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni kamari. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanabeti ada. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa ada na mzazi wako anaenda kwenye kubeti ili apate dabu. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda timu yako yenyewe ulio inafungwa na ada umepoteza. Kijana unaanza kuzurura, unashindwa kurudi nyumbani. Yupo kijana mimi wa ndugu yangu kabisa amepotea mpaka leo na amepotelea chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Uone shetani hakuogopi hata kama umefikia kiwango gani cha elimu, usipokaa sawa na kupoteza. Kijana yule wa ndugu yangu amepotea akiwa chuo kikuu. Alikuwa pale Sokoine. Huku chini amesoma vizuri kabisa. Lakini makundi aliyokutana nayo chuo kikuu, wako walioenda chuo kikuu kutembea tu. Bwana Yesu asifiwe. Usipokaa sawa utazoana nao. Baada ya kufanya kile kilichowapeleka chuo kikuu, wakaanza kutembea, wakaanza kunywa pombe, wakawa walevi mpaka pombe za kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi nyumbani likizo, anapewa ada, wanaamini ni kijana. Saizi amekomaa, amefika chuo kikuu, anakabidhiwa pesa. Baada ya kwenda kulipa, zinaishia kwenye ulevi. Amefanya hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, wazazi wameenda chuoni, wameenda chuoni, mwisho wazazi wakanawa maji. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hakuna anayejua yuko wapi. Tunasikia tu yuko Morogoro au yuko Iringa. Hakuna mwenye hamu hata ya kumtafuta. Je, unataka kijana ufikie kiasi hicho? Kwamba wazazi wako wasio na hamu hata ya kukutafuta. Kwamba umepotea, wanasema potelea kwenda mwana kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikia hatua hiyo, wazazi ujue wamekata tamaa, point ya mwisho. Hakuna mama anayetamani kutupa mtoto wake. Hakuna mama anayetamani kuona kijana wake anapotea. Yaani ukiona mzazi wako amefikia hatua hiyo, ina maana hata Mungu amekukataa. Ina maana Mungu amekukataa. Utakuwa mtu wa kutangatanga kama alivyotanga Kaini. Utakuwa dunia hii, vijana wenzako wanafurahia maisha, wewe unafurahia uchungu. Machungu yatakujilia, hakuna heri utakayoiona. Lakini una heri kijana wewe uliyeingia nyumbani mwa Mungu asubuhi ya leo. Lisikie neno la Mungu na kulifanyia kazi. Watii wazazi wako. Unapofundishwa hapa madhabahuni, hebu fanyia kazi kile unachofundishwa. Chukua hatua ya kubadilika. Hebu kubadilika. Kataa ile roho inayokujia ya kuambia acha haya ni ya kawaida tu. Haya mbona mnafundishwa kila siku? Kataa makundi ya kukupoteza. Chagua marafiki wazuri. Chuja marafiki wanaokuja mbele zako, wachuje. Wachuje, kaa kwenye maombi kijana. Wapitishe marafiki wanaokuja kwako. Mwambie Mungu, hao marafiki je, naweza kuambatana nao? Wale ambao huwezi kuambatana nao wapige teke, waache. Waache pembeni. Marafiki unaoona kabisa wanakwenda njia ya kukupoteza, waache pembeni. Ukifanya hivyo na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwingine anasema nitawaachaje? Rafiki zangu tumekuwa wote toka sekondari, tumekutana tena chuo. Nitawaachaje? Utawaacha kama wanakwenda njia ya ukengeufu, ukimwomba Mungu anakuwezesha kuwaacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwezesha kuwaacha na Mungu atakuletea marafiki mazuri wenye maono sawa na wewe, wenye vision ya kuona mbele, wanaona mwanga mbele, sio wanaoona giza mbele. Natembea na marafiki wanawaza kwenda Afrika Kusini. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuambia Afrika Kusini kuna maisha mazuri? Kungekuwa na maisha mazuri, kuna maskini wa kutupwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha mazuri yako popote. Ni wewe unakaaje na Mungu. Ni wewe unalitije neno la Mungu. Kufanikiwa ni popote. Popote unaweza kufanikiwa. Mungu atakapokuongoza kwamba ukikaa Dar es Salaam utafanikiwa, kaa hapo. Kama Dar es Salaam sio mahali pako pa kufanikiwa, Mungu atakupeleka. Mbona alimtoa Ibrahimu kwenye nchi ya baba zake? Toka nikakubariki.
Kama Mungu anakuambia hapa Dar es Salaam si mahali pako pa kufanikiwa. Wewe kufanikiwa kwako nenda kalime vitunguu Karatu, toka kalime. Bwana Yesu asifiwe. Using'ang'anie hapa kuuza karanga. Nenda kalime vitunguu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda Karatu, kuna mashamba vitunguu, vijana wanakuwa mamilionea. Mungu akikwambia nenda huko nenda. Vijana hawapendi kulima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Mungu anakuambia kijana wewe njia yako kufanikiwa ni kulima, kalime. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kalime. Kijana wewe kufanikiwa kwako ni kwenye masomo darasani, basi kaza kwenye masomo. Kijana wewe kufanikiwa utajiajiri, utakuwa mjasiriamali, basi simama kwenye ujasiriamali. Fanya bidii. Amka asubuhi mapema. Kijana unataka kufanikiwa unalala mpaka saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka mamako aje kugongee, bwana amka, tusaidie hata kufagia nyumba. Kijana unataka kufanikiwa. Kijana afanikiwaye anaamka mapema. Hata wazazi wako wakiamka wanakuta kijana umeamka, umewasaidia sehemu ya kazi, hata wazazi wanafurahi, wanakubariki. Hata kile unachoenda kufanya utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, badilika kuanzia leo. Simama katika neno la Mungu ili imani yako ya kumpenda Mungu isibitike na matendo yako utakapoyatenda yatabarikiwa. Watii wazazi wako upate miaka mingi na heri duniani. Tusimame. Waimbaji, naomba wimbo mmoja wa kuabudu kwa ufupi. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya vijana.
Baba, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Baba, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Nainua macho
Maisha yangu ni wewe tu, huduma yangu ni wewe tu, masomo yangu ni wewe tu. Haleluya.
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Kutoka kwangu ni wewe tu, kurudi kwangu ni wewe tu, maisha yangu ni wewe tu. Haleluya.
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Masomo yangu ni wewe tu, maisha yangu ni wewe tu, kila kitu kwangu ni wewe tu. Haleluya.
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Weka mikono yako katika moyo, mkono wako kulia weka katika moyo wako. Nitakwenda kuomba kwa ajili yako kijana, ili Mungu ashushe nguvu zake uweze Kuwa kijana, kanisa likutegemee.
Achilia uweza wako na nguvu zako.
Uweze kuwa kijana, familia ikutegemee.
Asante Mungu, maana utakwenda kusema na watu wako sasa.
Uweze kufikia kimo cha kuwalea wazazi wako.
Maana Mungu umesema na watu wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuna kila sababu ya kusema asante, mfalme wa amani.
Mungu, tunaachilia uweza wako na nguvu zako na baraka zako. Na wakabidhi vijana hawa mikononi mwako, mfalme wa amani.
Tunasema asante kwa ajili ya vijana hawa walioko mbele yetu Bwana.
Asante Mungu, maana umetenda siku ya leo.
Sisi kama wazazi, Mungu umetupa jukumu ya kulea vijana hawa Bwana.
Ya uweza nguvu zako, damu inenea mema
Tuwalee katika njia iwapasayo ambayo hawataiacha mpaka watakapofikia uzee wao Bwana.
Mungu ikawafunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Tusaidie sisi wazazi kuwalea katika mapenzi ya Mungu vijana hawa.
Maana umesema katika maandiko yako matakatifu kwamba nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda shetani.
Tusaidie sisi wazazi kuwaonyesha njia iliyo salama, ili siku moja wakuone wewe Mungu wa kweli, ili waweze kubarikiwa katika maisha yao.
Mungu, nawaweka vijana wetu mikononi mwako.
Angalia vijana hawa Bwana, bariki vijana hawa walioingia katika ibada asubuhi ya leo, walioingia nyumbani mwako asubuhi ya leo Mungu, badilisha maisha yao waliokuwa wakienda katika njia tofauti na mapenzi yako, warejeshe Bwana, warejeshe katika njia takatifu, njia ambayo Bwana utakwenda kusema nao, njia ambayo Bwana wakikaa utawakuta hapo Bwana.
Mfalme wa amani, tunaachilia uweza wako na nguvu zako kwa jina na kwa damu. Asante Bwana Yesu. Mungu, unakwenda kinyume na roho zote zinazowadhuru vijana, tunazikemea na kuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai.
Waonyeshe njia, waonyeshe mwanga, waonyeshe nuru ya maisha yao Bwana.
Mungu, wale wanaosoma Mungu tunawaweka mikononi katika jina la Yesu.
Bariki vijana hawa Mungu. Ewe Mungu, ninakusihi mfalme wa amani, wabariki vijana hawa Mungu, bariki maisha yao, bariki masomo yao, bariki njia zao Bwana.
Mungu asante, maana unakwenda
Wale wanaofanya kazi, bariki kazi zao, bariki Mungu, uwakumbuke mfalme wa amani.
achilia uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wale wanaojiandaa kuwa na familia Bwana, uwape ndoa njema Bwana, wachagulie wenza walio wema Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Mungu, maana achilia uweza wako na kwa jina na kwa damu ya Yesu.
Mungu, ninakusihi mfalme wa amani, zile roho ambazo zinawatesa vijana wetu, roho za madawa ya kulevya, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nazikemea la Yesu, katika jina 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 la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu, achilia uweza wako na nguvu zako, damu inenea mema, damu inenea
Zile roho za uzinzi zinazowatesa vijana wetu, tunazikemea katika jina la Yesu, zitoke na kuachia, zitoke na kuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zile roho zinazowatesa watoto wetu hata wanakuwa wezi na majambazi, Baba, ninazikemea katika jina la Yesu. Hazina sehemu katika vijana hawa, tunazing'oa na kuzitupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika maisha ya vijana kwa jina la thamani ya Yesu Kristo, chini ya uwezo.
Wahurumie vijana hawa Bwana, watazame kwa macho yako ya upendo Mungu.
Asante.
Bariki Bwana, bariki maisha yao katika jina la Yesu. Sante Mungu, pokea sifa na utukufu Bwana, ni katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Basi mshangilie Mungu kwa makofi na haleluya, amen.
Asante, naomba tuketi. Si kwa sababu maombi tuliyoyafanya yamejumlisha na yale maombezi ambayo huwa tunayafanya. Kwa hiyo wakati huu nitawakaribisha wale ambao wanakuja kumtolea Mungu.